Hayya 'alal falah.
Ni saa 7 huku Ujerumani, sawa na saa 8 huko Afrika Mashariki. Tanzania inakemea sana mmomonyoko wa maadili, hasa kwa kuanzia kwa kutunza vizazi vijavyo siku za mbeleni. Lakini kubwa zaidi tunalozungumzia ni kwamba makuzi haya yanasimamiwaje? Nchini Tanzania, waziri mwenye dhamana husika si mwingine Mama Dorothy Gwajima anakemea sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu wasitume picha za hovyo hovyo, maana inaharibu kizazi cha leo. Hapa ni maneno mafupi kutoka kwa waziri huyu Dorothy Gwajima. Bado tupo hapa Ujerumani na tumsikilize kiongozi kutoka nchini Tanzania. Waziri Gwajima alikuwa na haya.
Ndugu waandishi wa habari, mpo mpo? Nataka nizungumze na waandishi wa habari, mpo mpo? Sasa nataka niwaambie tu kwamba sisi huku kwenye masuala ya kutunza watoto lazima tuwe makini sana. Ni lazima tuwe makini sana. Kwa sababu unakuta leo kwenye mitandao mtu katuma hiki, mtu katuma hiki. Nawaambia hivi, tutadili na nyinyi. Tutafanya nini? Tutadili na nyinyi, kwa sababu hatuwezi tukaachia mitandao mkaza mnafanya vitu vya ajabu ajabu, mara huyu katuma hichi, mara huyu katuma hichi. Lazima tudili na nyinyi ili jamii yetu sisi kama viongozi tuonekane tunafanya kazi.
Basi tukiwa nchini Tanzania tunaendelea kusikiliza viongozi mbalimbali, na hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa Deutsche Welle mjini Bonn. Lakini hapa tunajikumbusha Tanzania ni mwaka wa uchaguzi sasa, na muasisi wa taifa hili ambaye hapo awali tulisikia maneno ya Sheikh yakizungumza kwamba baadhi ya wasisi hawapo tena nchini Tanzania, sio Tanzania tu bali Afrika Mashariki. Na hapa tunajikumbusha kidogo sauti wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye hatunaye ila mjane yupo nchini Tanzania, Mama Maria Nyerere bado anaendelea kuvuta pumzi anayojaliwa na Allah hapo Tanzania. Tumsikilize rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza tunazungumza, tunataka tuseme kwamba viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali, tunataka tuambie tu kwamba nchi yetu ama serikali yetu haina dini. Serikali yetu haina dini, ndio. Sasa hapa mashehe wanazungumza, serikali haina dini, mbona viongozi wakipita kwenye uchaguzi wanapita na Biblia? Ndio. Hiyo ipo, huo ni mchakato tu wa serikali. Lakini sasa tunataka tuzungumze kwamba tunazungumza hivi kwa sababu tunataka kuzuia isije kukaonekana kuna ubaguzi wa hapa na pale. Kwa hiyo nataka niseme viongozi, hata leo nilipo hapa kuna viongozi mbalimbali wako hapa wa dini na wengine wanatusikiliza huko walipo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka ni mwaka wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tuangalie sana tunapotumia majukwaa yetu kwa ajili ya kuweza kuunganisha amani ya nchi yetu. Hatutarajii kuona watu wanabaghuliwa kwa udini, kwa ukabila, kwa rangi, hatutarajii hayo. Kwa hiyo nazungumza na viongozi mbalimbali ambao tupo nao katika nchi ya Tanzania kwamba ni lazima tuangalie uchaguzi wetu uwe uhuru na haki. Kwa kufanya hayo mtakuwa mpo katika kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Hayya 'alal falah.